Naam, hapa ni Mwanza na hii unaishuhudia ni fomu ya maombi. Fomu hii ya maombi unaipata ama tuseme ni risiti ambayo unaipata baada ya kujaza ile fomu ya kununua hisa za Jatu PLC katika siku yoyote ile ambapo unakutana na Jatu. Sasa hii ni fomu namba 15628, si ya kwangu mimi, ni ya ndugu yangu hapa Mhangwa Daudi. Hongera sana.
Nashukuru.
Leo umeweza kununua hisa za Jatu PLC. Kwanza taarifa hizi za buku tano ulizisikia kuanzia wapi kutoka kwenye mkoa huu wa Mwanza?
Taarifa za kuhusiana na taasisi hii ya Jatu nilizipata nyumbani ya baada ya kuwa wamefanya ile wanaita PA matangazo. Kwa hiyo baada ya pale nikawa nimepata hizi taarifa nyumbani, kurudi usiku ndio nikawa lakini sikuelewa vizuri, nikasema nitafuatilia mwenyewe, ndio maana ya kufika hapo ofisini leo.
Sasa hivi kwa Mwanza hapa PA zimeweza kufungwa, umefika ofisini kwetu, kile ambacho ulikuwa unakisikia kumeongezewa zaidi baada ya kufika ofisini ama ni kile kile tu?
Ya fursa kubwa ambayo nimeipata hapa ni kwanza umiliki wa hisa, ambacho ni kitu nadra sana kupata hisa. Ya nishajaribu kufanya tafiti nyingi sana kuhusiana na namna ya kupata hisa kirahisi, lakini mwisho wa siku unajikuta hupati ile fursa. Lakini kwa hii of course wamefanya Jatu wamefanya jambo jema kwamba mtu yeyote hata mtu wa hali ya chini anaweza akamiliki hisa. Yeah. Mfano kama sasa hivi hisa moja kama tunavyoona sasa hivi hisa moja ni shilingi 500, na ili uweze kuhold hiyo hisa zako at least uwe na shilingi 5,000 ambayo hata mvuvi hata mtu anaendesha kahawa anapata. Kwa mfano kuna mzee pale ambapo napoishi ameshajiunga, amechukua hisa zake kama za 25,000 kama almost hisa 50. Kwa hiyo ni jambo zuri. Leo amepata 500, hisa ikipanda thamani maana yake tayari anatengeneza faida kiasi fulani kuliko kuwa umekaa tu na hela haifanyi chochote.
Kwa hiyo
Hela inatakiwa izae pesa.
Bukutano inatosha kununua hisa za Jatu PLC popote ulipo kupitia mawakala wa Jatu, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, DCB na NMB. Buku tano inatosha.
Bukutano tu, kilimo unakipatia.